Naam, kwa miezi kadhaa sasa uvaaji wa maski umekuwa ada ya kila Mkenya na hata kwa kiasi kikubwa binadamu wote ulimwenguni. Kifaa au kitambaa hiki kinastahili kutukinga na maambukizi ya virusi vya korona, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakikivaa visivyo bila kufahamu kuwa huenda unavyovaa maski kwa kuweka kwenye hatari ya maambukizi. Enoch Sikolia anatupa ufahamu zaidi kuhusiana na jinsi gani bora ya kuvaa maski.
Labda umekutana na watu wawili wakivaa hivi, mmoja akiwa amevaa maski vizuri kwa kufunika pua na mdomo, ilhali mwingine ameivaa hivi. Serikali na wataalam wanasema haya ni makosa.
I often see people using mask as a chin guard. The mask is not a chin guard.
Ile njia mwafaka ama ile njia ambayo mask inafaa kuvaliwa ni kuhakikisha ya kwamba mdomo na mapua zimekuwa zimefungwa vizuri, njia kama hii, na kuhakikisha ya kwamba umekuwa na hii mask kila wakati.
Dr. Kevin Nguringa anasema chochote kinyume na alivyovaa ipo hatari ya maambukizi. Tutumie mfano wa watu wawili wanaozungumza kwa karibu, mmoja akiwa amevalia maski inavyostahili, ili hali mwenzake hajafunika sehemu muhimu. Je, aliyevaa maski vizuri yuko hatarini au la?
Si mdomo tu na mapua ambapo COVID-19 inaweza ingia kwa mwili. Kuna macho ambayo haijafungwa ama macho ambayo haujaizuilia kutoka kupata COVID-19. Kwa hivyo ile wakati mwenzako ambaye ako karibu na wewe hajavaa mask, unaendelea anakohoa, kuna ile macho ambayo haujakinga. Kwa hivyo pia hiyo inaweza kuwa pahali ambapo COVID-19 inaweza pata mwafaka ya kuingia katika mwili na kusababisha wewe upate hiyo ugonjwa.
Kwa mujibu wa wataalam, maski huzuia chembechembe kumrukia mtu aliye karibu nawe, na hivyo basi kazi kuu ya vitamvua ni kukinga yeyote aliye karibu. Dkt. Nguringa anasisitiza kwamba sasa ni wakati wa kuhakikisha kabla ya kuanza mazungumzo ya ana kwa ana, mmoja anafaa kuhakikisha mwenzake amevaa maski inavyostahili. Lakini kunao wale wanaoshikilia kwamba kuvaa maski kwa muda mrefu kunachosha au kunasumbua kupumua.
Kama wewe unajihisi ya kwamba hewa imekuishia, unaweza teremsha kidogo tu upate hewa labda.
Lakini ukiwa peke yako, usiwe na watu kwa watu.
Kumbuka kwamba tunaongea ile kuweza kuwa na ile social distancing ya 1 meter. So baada ya hapo unarudisha ile mask yako, una ensure umeiweka vizuri. Baada ya hapo osha mkono yako na maji na sabuni ama utumie ile sanitizer.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.